Hizo zimepitishwa leo kwenye kikao cha tume kilichofanyika mjini Unguja, Zanzibar. Pia zinatoa mwongozo wa namna ya utekelezaji wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kanuni hizo zimepitishwa baada ya wadau kutoa maoni ambayo yamefanyiwa kazi na kujumuishwa kabla ya kupitishwa na tume. Wakati kanuni hizo zikipitishwa, wadau wa siasa nao wakaeleza haya.
Ni imani yetu kwamba kanuni hizi zitakuwa kanuni bora na nzuri, na mwisho yale malalamiko yatakuwa hayapo tena. Kwa hivyo mwisho wa siku tunategemea nchi yetu itaingia katika uchaguzi huru na wa haki na bila manunguniko na bila kugombana.
Hakuna hatua zote ambazo zimepitiwa ili kuwe na muda wa kutosha, lakini ushirikishwaji uwe mpana, tuweze kuwa na kanuni bora za Tume ya Uchaguzi, lakini pia na daftari la kudumu la wapiga kura. Hili ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, kanuni zote mbili hazionyeshi ni kwa namna gani Tume Huru ya Uchaguzi itakwenda kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mapema leo akizungumza katika kipindi cha Mizani ya Wiki, Profesa Ibrahim Lipumba aligusia kuhusu kanuni hizo.
Hizo kanuni imesemekana kama kanuni wamezikamilisha, tuweze kuzipata, tuweze kuzitazama na kuweza kuwa na mkutano wa wadau kujua kwamba lipi lifanyike, kwa kuwa sheria hii tayari imeshatungwa. Je, itakuwa ni kuvunja sheria ya nchi kwa TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za vijiji, vitongoji?
Baada ya kupitishwa kwa kanuni hizo, hatua inayofuata ni kuzichapisha kwenye gazeti la serikali ili ziweze kutumika rasmi, ambapo kwa mujibu wa tume, kanuni hizo zitachapishwa Mei 17 mwaka huu. Ali Bakari, Azam News.